Kagikuyu Godha tena. Nataka niongee hii story ya Kimani Ichung'wah. Umeamua kutudanganya ati ni Riggy G ndio anajiletea impeachment. Hiyo ni uongo na wachane kudanganya watu wa Mount Kenya. Kimani ni high time uachane kujiondoa. Venye uliamua kufanya, unataka nani Gachagua achujwe, atoke kwa deputy. Lakini sasa ukiamua ati achujwe, hiyo kitu haitawezekana. Sasa unaona hata watu wenzetu wenye walikuja, wenye wametujoin juzi, ati ndio sasa wanataka ati wanatuambia tunajipiga kifua bure. Akina Gladys Wanga. Nataka niwaambie akina Gladys Wanga, mmekuja, tulizeni boli kwa kiwanja. Mjue sasa ndio tunacheza. Lazima msikize Riggy G. Riggy G ndio deputy pale. Na mkitaka kumtake over lazima msikize Mount Kenya venye inasema. Because Mount Kenya tulikuja na kura mob sana kwa meza. Na mnataka kutuchuja na hiyo kitu haitawezekana. Sisi ndio the second on the command. Na lazima tusikizwe kama watu wa Mount Kenya. Na hamwezi kuza Mount Kenya tukionanga. Na Kimani Ichung'wah ndio yeye ndio ng'ombe inatumika vibaya sana. Na ajui kama yo anauza Central kitu vibaya sana. Venye unatuuza hiyo kitu si mzuri. Na unajua watu wa Central tunalia juu yenu. Mnafai mnyamaze at least mjulikane kuna vitu zenye mnafanya kazi. Lakini kazi yako ni kukuja tu hapa kudanganya. Jana at least kuna vitu ujinga nimeona. Hata hakuna kitu ya maana umeongea jana. Ni ujinga kabisa. Na unataka kuimpeach Gachagua. Unasaidiwa na kina Gladys Wanga kuongea. Lakini wacha nikwambie siku yenye utakuja ground, utajua Kikuyu hata utachaguliwa. Utajua kina Gladys Wanga si watu wenye watakusaidia. Because ground imebadilika. Gachagua ni high time usikike. Sasa venye uliongea hiyo kitu ndio pride. Waambiwe si mtu wa ukabila. We ni mtu unajaribu kutetea Ngema community. Juu wanaona ukiongea wanasema we ni mtu wa ukabila. Hakuna ukabila yenye tuko nao sisi wa Kikuyu. Sisi tuna stand up na kitu moja yenye iko. Na tulisema ni lazima tutembee kwa hizi Kenya mzima. Ndio mtujue tuko. Mjue tunasikika. Ni lazima tufanye na hao watu wengine kazi. Venye Riggy G alisema jana. Lazima tufanye na hao watu wengine kazi. Penye mko akina Kalonzo. Kujeni tufanye kazi pamoja. Akina Weta. Tuache kutumiwa tumiwa hapa kama tishu. Venye huyu mtu ametumia Mount Kenya sana. Ameamua kuitenga. Na nawaambia tutatengeka venye anatutenga. Lazima ajue Mount Kenya ilimweka kwa meza. Na anatumia Kimani Ichung'wah sana. Na Kimani Ichung'wah nilikwambia wewe ni kipi. Juu unatumika vibaya sana. Unajua design yenye unatumika ndio vipi wanatumikana. Tabu rudi nyumbani ujue kuna vitu zingine unafaa usikike. Aciari nĩngũmwĩra tũtikahũthĩke ũrĩa mũndũ ũyũ Kimani arahũthĩka. Tũrũgamei na Riggy G. Riggy G ndio kila kitu home. Tũrũgamei nake tũtige kũhũthĩka ũru ta karatathi. Mũndũ ũyũ nĩ arahũthĩra Riggy G ũru mũno. Na tũrenda Riggy G aiguĩke mũciĩ. Na nĩ tũrĩmũteithia na campaign ciake gũkũ community ici ingĩ kũrĩa arenda gũthiĩ. Nĩ tũgũkorwo nake until death. Aciari aitũ, nĩ njũĩ nĩ mũkũigua kĩrĩro kĩa Riggy G. Rekei tũrũgame na Riggy G. Nĩ mũrona nĩ ararutirwo WhatsApp group. Nĩ ararutirwo WhatsApp group ici. Tũrenda at least deputy na ni president amenye kwĩna kĩndũ kĩmwe twĩna kura na nĩ ithuĩ stronghold kuga. Ũrĩa arageria gũtũgawanyisha haha ĩ, ndangĩhota. Rekei tũmwĩre kĩndũ kĩa ma. Riggy G nĩ mũndũ witũ wa mũciĩ. Village boy no nginya aiguĩke. Ũguo arageria kũmũtwarithia ũũ ĩ makona makona ĩ, tũtikũhota na tũtikũmwĩtĩkĩra. Riggy G nĩwe mũndũ witũ. Tũtige kũhenio na tũũndũ tũnini. Mũndũ ũmũthĩ Riggy G no nginya aiguĩke kũrĩa arĩ Thĩka. Kĩrĩa kwaria ũmũthĩ rekei aiguĩke. Tondũ Riggy G nĩwe tũrenda kũigua. Riggy G atwĩra nĩ ũũ tũgũthiĩ, rekei tũthiĩ. Tondũ Uhuru spoken, Uhuru nĩaririe na tũkĩrega kũmũigua. Rekei tũigue mũthamaki ũyũ ũtũmĩtwo nĩ mwathani ũmũthĩ atwĩre ũrĩa tũrenda. Nĩwe aratũtetera kahũa, lakini nĩ arageria kũninwo ndagatũtetere. Nĩ tũrateterwo kahũa macani the same way, rekei tũteterwo na iria. Aciari aitũ harĩa mũrĩ, iguai kĩrĩro gĩkĩ, tũteterwo biũ.
Nigetha tuhotane kunyitana na andũ aya angĩ kũrĩa marĩ aciari aitũ. Nĩngũmwĩra na nĩkĩo ndaria na mother tongue tuiguike. Wakenya penye muko, tunasema Riggy G lazima asikike nyumbani. Because Riggy G ndio nini kila kitu. Wakikuyu wenye mko Mombasa, wachaneni tusikize Riggy G saizi. Yeye ndio kiongozi, akisema tuende huku tunaenda huku. Because waache kumdharau venye wanamdharau. Huyu mtu anamtumia kama tishu, alikuwa anamtumia kama tishu. Na kumtoa WhatsApp group ati ndio aonekane hafanyi kazi, lazima asikike. Ulimtoa kwa WhatsApp group aonekane hafanyi kazi. Ndio watu wa mtusitusi huko akufuati penye unaenda. Lakini nakwambia ni high point ujue, hautatutumia venye ulikuwa unatumia. Venye umetutumia, umetudanganya ukatuchocha ukatudanganya. Lakini nakwambia hutatudanganya tena. Huyu kijana anaongea ukweli, Riggy G. Hautatuchocha tena. Umetudanganya, lakini wacha nikwambie tena, kwa majani chai hautatudanganya venye ulitudanganya. Hiyo mambo ya kutudanganya kwa majani chai, na saizi mwenye alikuwa anafai atutetee kwa majani chai, umeanza kumwangamiza. Na kuambia tutaongea mpaka huyu kijana asikike Riggy G. No nginya iguike. Na naitoka Gikuyu Gotha tena. Lazima asikike kabisa. Na nakwambia lazima utazega ukizegana. Tumebakisha muda kidogo. Tumebakisha tu miaka mbwegze. Lazima Kimani Ichung'wah asikike. Anani Riggy G asikike. Kimani Ichung'wah tu ni ng'ombe unamtumia. Huyo hakuna kitu yoyote yenye anaweza fanya. Huyo hasaidii kitu yoyote. Huyo tebu kuja ground usikie venye iko. Juu unajaribu kutumia Kimani Ichung'wah agawanyishe. Huyo hata kuleta Kindiki saizi venye unajaribu ni ngumu. Kindiki ajuangi mambo venye kuko. Hiyo sauti yake ya kuongea kama mama haitawezekana. Huyu mtu anaongeanga kama mama. Ati hataweza kukusanyisha watu wawalete pamoja. Itakuwa ngumu sana. Because pale hivyo ground kuna venye iko. Kuna venye ground inatakanga kusikia. Tunataka kusikia tukitetewa. Na Riggy G, na nani hataweza kututetea kama Riggy G? Kindiki hataweza. Sauti yake ni ya mama na anashindango kuongea. Kuna mambo nyingi ameshindwa kuruninia hapa. Kama wale vijana wenye walikuwa wameshikwa, alikuwa ameshindwa kuchunguza. Lakini venye nani aliingia ndio wametoka. Mimi nataka kuuliza kama mauaji ya Kwale, Riggy G, nani alishindwa kuongea? Kindiki alishindwa kuongea. Mimi nakwambia sauti ya mama hatutaki kuisikia Central. Tunataka mtu mwenye anajua kuongea. Mwenye anajua kuongea ukweli yote kutoka Central. Na Riggy G ndio the everything kutoka Central. Hiyo ndio tunataka kuwa the kingmaker of Central. Hatutaki kugawanyishwa. Venye umefikiria kutugawanyisha hivyo, hautaweza. Utashindwa kabisa. Na nakwambia hiyo game yako tumeionea mbali. Na hatutaweza. Hatutaitikia. Unaona venye ulifanya 2022 tukagawanyika, haitawezekana tena. Hatutaki kusikia kitu kaa hiyo. Nakwambia utazega ukizeganga because hatukuna huo. Venye unaamua kutumia watu wa Central, haitawezekana. Central ndio tunataka ujue tunasema. Na lazima utazega ukizeganga. Hatukuna huo pahali. Venye umetumia Kimani Ichung'wah, na Kimani Ichung'wah ndamwambia ni kipi. Nakwambia wewe ni kipi Kimani Ichung'wah. Because hakuna kitu yenye una nini. Unafuatilia vizuri Central. Unaenda kutuharibu sisi wenyewe. Unaenda kutuuza kwa Wakalenjin. Na unajua venye sisi wenyewe tuna nini? Tunafanyanga kama watu wa Central. Ngema community ni lazima stand up kitu kimoja. Lakini wewe Kimani Ichung'wah, wewe inaonekana unataka kwenda Sugoi, enda ukiendanga, lazima utazega ukizegana. Na nimekwambia tunakugoga kukugoga. Lazima unako. Lazima unako ukinakangu. Nakwambia lazima utazega ukizegana. Because hakuna kitu yenye unabonga ya maana. Unajaribu kumaliza watu wa Central, lakini nakwambia hakuna kitu yenye unabonga ya maana. Hivyo the same way ulijaribu kuleta Ndindi Nyoro, lakini Ndindi Nyoro amestand up, ameshajua reality. Ameshajua tunatumika. Lakini wewe bado hujajua unatumika. Hutaki kujua unatumika. Hautaki kujua unatumika pahali. Nakwambia wewe ni ng'ombe kabisa. Because design yenye unatumika, hata mimi nashangaa wewe ni nani Central. Mwenye alikunini lazima tumuulize wewe ni nani, wewe ni wa upande gani? Because in Central hatujaitumiwa, hatujaipata kipi. Wiki hii ya fiwe kipi ya ukweli. Kipi ndio inatumikanga hivyo Tumo. Wewe tebu angalia kukufa yenye tulikufa na huyu mtu, because alikuja akatudanganya na hizo mambo zake za bottom up, na wewe bado huoni unadanganywa. Nakwambia nitakugodha, nikikugodha ni lazima unako, na nakwambia utazega ukizegana, nakwambia utaenda zigoi, uache kutumika kama karatasi, na nakwambia nikagegoi kukugodha.